Haleluya. Yesu Kristo lengo lake ni kumkomboa mwanadamu. Lengo lako leo, anataka uokoke roho, lakini anataka kukupumzisha, anataka kutoa mateso, anataka watoto wake waishi katika raha. Sema raha. Anataka raha mstarehe. Lengo la pili, nimesema lengo la kwanza la Yesu Kristo ni kututoa katika nini? Mateso. Namba mbili, lengo la Kristo katika maisha ya mwanadamu ni kumtoa katika mizigo. Watu wana mizigo. Dhambi ilipokuja imeleta mizigo. Watu wana mizigo, wanaijua, wameshindwa kuitua. Lengo la Yesu Kristo ni kukukamata, achukue hiyo mizigo, aiweke msalabani, wewe ubaki huru. Haleluya, haleluya. Moshe kutana na mzee ukampokea kuni ama ndoo ya maji, anaanza na kwenda na hivi, wakati zamani alikuwa hivi. Ndiyo lengo la Kristo, kuhakikisha kwamba amekutoa kwenye mizigo. Watu wanateseka na mizigo, mizigo ya uzinzi, ulevi, hiyo ni mizigo. Hakuna mwanadamu aliyeumbiwa uzinzi, hayupo, hayupo. Hakuna mwanadamu aliyeumbiwa ulevi, hayupo. Lakini unajua kwa nini wanafanya dhambi? Sio wao. Biblia imesema wako chini ya nira. Nani amewahi kuona ng'ombe wanapolima? Nani amewahi kuona ng'ombe wanaolima? Oh, angalau tupo wengi. Ng'ombe wanapolima wanavikwa nini? Mnajua kazi ya nira? Nira ni kuwaongoza wasisale, wasikimbie, waende pamoja. Kwa shetani, unapokuwa chini ya utawala wa shetani, anakuvuka nira na kutawala yeye. Leo nataka ulewe vikale saba. Okay. Kuna watu nimeshuhudia, anakwambia mchungaji, natamani ningeacha hii tabia, natamani ningeacha nayo, lakini nashindwa. Help me, nisaidie. Ndio maana Paulo anasema kwa kitabu cha Warumi sura ya 7, ole wangu mimi masikini, na atakaye niokoa, maana jitahidi kufanya mema nafanya mabaya. Watu wako chini ya nira. Kuna watu waenda kulewa, anaenda anasema, leo sintalewa tu, tazunguka, lakini masaa mawili baadaye anamweleka chini. Nira yuko na haimuachi. Halafu na sisi tulivyo hatujui kama ni nira, tunawatesa wa kuwapiga ama kuambia maneno, hakusikii, yuko chini ya nira inamuongoza, kata kushoto, kata kulia, kata kushoto, kata kulia, kata kushoto, kata kulia. Ni mpaka siku Kristo aingie ndani ya maisha yake, amvue ile nira, ndipo atakapokuwa huru kumtumikia Yesu Kristo. La sivyo atazidi kuanguka tu, maana yupo chini ya nira.